Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Kwa jina naitwa Yekonia Sigara. Mimi ni mkazi wa Mbeya hapa Ilemi kule. Mimi ni mwanachuo, nimemaliza mwaka jana UDOM, University of Dodoma.
Umemaliza chuo, ulikuwa unasomea nini?
Nilikuwa nasomea education. Mfano kama wengine tumetoka chuoni moja kwa moja tumejiingiza kwenye ujasiriamali ili tuweze kupata kidogo. Sasa mazingira ndio yamekuwa magumu zaidi ya kuweza kupata mtaji. Tungeweza kukopeshwa hata mitaji midogo tu, kwa mfano watu tunaotoka chuoni tunavyorudi ili tupate mitaji ya kuweza kuamua. Vijana wengi wanaweza kufanya vitu lakini hawana mtaji na kwa vigumu. Kwa mpaka ujiongeze uanze kufanya kazi ngumu ili upate kidogo ndio upate mtaji wa kwanza. Na kwa ni safari ndefu. Ndio maana wengine wanakata tamaa kwamba acha twende tuishi hivi hivi kama tunavyoishi. Sisi kwa Mheshimiwa Rais tunamuomba kututengenezea mazingira kama tupewe mikopo midogo midogo. Waanzishe labda nani hata uwe mradi hata kama riba iwe kidogo.
Lakini halmashauri wana mikopo kwa vijana, hiyo umeshawahi kuisikia?
Hiyo kwa mimi sijaisikia bado. Sasa elimu haijatapakaa kwa watu wengi kujua kwamba kuna hiyo mikopo. Unajua watu wanashindwa kuweza kupata hizo taarifa. Zingekuwa tunatangaza hata kwa vyombo, wanatangaza hata kwa vyombo vya habari zinazagaa kila sehemu, watu wanajua, inakuwa ni rahisi kuweza kufanya nini? Kupata mikopo. Lakini hivi hivi watu hawana elimu ya hiyo, alafu hawajajua kwa sababu haijatambulika zaidi. Inakuwa kama imejificha ficha fulani.
Fupi kwa jina, mimi naitwa Star Salmiana, ni mkazi wa Ilemi hapa Mbeya mjini.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wametoka shule, sio?
Ndiyo,
Ni mwanafunzi wa?
nimemaliza UDOM.
Kwa sababu wengi wanafunzi wametoka vyuoni wanasubiri ajira, lakini nyinyi mmetoka vyuoni kwa kujilipia na nini, na hivi sasa hivi mko mitaani mnajishughulisha na biashara za umachinga. Hebu
Mimi ni mwanafunzi ambaye nimehitimu UDOM mwaka 2020 katika ngazi ya ualimu. Lakini kifupi, changamoto ambazo tunazikuta tukirudi mitaani ni kwamba tunaingia kufanya kazi ambazo sio professional yetu halisi. Kwa maana hiyo, cha kushauri serikali, kama ikiwezekana, vyuo vitoe elimu stahiki, elimu ambayo itamsaidia mwanafunzi kujiajiri kwa kile hata anachokisomea, lakini sio kama hivi hapa. Mimi ni mwalimu kiufupi, ila sasa kwa sasa hivi tunakutana na ni machinga tena. Kwa hiyo serikali iangalie kwa hilo hapo kwamba elimu inayotolewa vyuoni iwe ni elimu ambayo inamfanya mwanafunzi akajiajiri kulingana na kile anachojisomea moja kwa moja. Mazingira ya kutendea kazi sio mazuri, japo kwa upande mwingine hali ya hewa pia inatuzuia kulingana kwamba mvua inaweza ikanyesha ukashindwa namna ya kuzunguka kuwafikia wateja, na kikubwa zaidi ni kwamba mitaji.
GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do.